Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, ifuatayo ni news update. Jina langu naitwa Esther Msofe. Kesi ya kutoa lugha chafu dhidi ya Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli inayomkabili mbunge wa Kawe kwa tiketi ya chama cha Chadema Halima Mdee imekwama kuendelea leo Jumanne Julai 9, 2019 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutokana na wakili anayeiendesha kuwa mgonjwa. Wakili wa serikali Glory Mwenda amedai leo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini wakili Patrick Mwita anayeiendesha ni mgonjwa. Kufuatia maelezo hayo, hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 30, 2019 na kuutaka upande wa mashtaka kuleta mashahidi waliobaki ili kesi hiyo imalizike kwa wakati kwa kuwa ni ya muda mrefu. Hadi sasa mashahidi watatu wa upande wa mashtaka wameshatoa ushahidi akiwemo mkuu wa kituo cha polisi cha Urafiki, mratibu wa polisi ASP Batseba Kasanga. Katika kesi ya msingi inadaiwa Julai 3, 2017 katika ofisi za makao makuu ya Chadema zilizopo mtaa wa Ufipa wilayani Kinondoni, Mdee alitamka maneno dhidi ya Rais Magufuli kuwa anaongea hovyo, anatakiwa afungwe bleki, kitendo kinachodaiwa kuwa ni kumdhalilisha rais na kusababisha uvunjifu wa amani. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya asilimia 10. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.